Vipi mtazamaji na mwana michezo mwenzangu bwana, tuko na Jose Mkoko, msemaji wa Ken Gold. Bado makarasha ile inaendelea ama imeishia kule kule?
Makarasha bado inaendelea kwa sababu tunaendelea furaha, kwa sababu tumeshaanza na furaha ya Makarasha Day. Sasa hivi tunaendeleza furaha zaidi, na hususan kwa hivi sasa muda wote ni furaha kuanzia mzunguko wa pili na kuendelea.
Ndio, tuambie mmefika Dar es Salaam salama, poleni na safari ndefu. Hali ya kikosi tunahitaji kufahamu, mmejiandaje kuelekea katika mchezo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara dhidi ya Young Africans, ukilinganisha mko nafasi ya mwisho, lakini Young Africans uko nafasi ya pili pale, kila mmoja akiwa na target zake kuhakikisha huyu anasogea juu, huyu mwingine kuhakikisha kwamba nao unapanda juu.
Maandalizi mpaka hivi sasa yako vizuri. Walimu walikuwa na program maalum kwa ajili ya kujiandaa na kuelekea mechi dhidi ya Young Africa. Tumeona kwenye mazoezi walimu walihitaji mechi sita kabla ya kuwakuta Young Africa, na kweli tumewapatia kama management, tumewapatia mechi sita. Wamecheza mechi sita, wametoka sare mechi tano na wameshinda mechi moja dhidi ya Real na Konde, lakini sare mbili dhidi ya Tanzania Prisons, lakini sare zingine mbili dhidi ya Football Family na hiyo ushindi mmoja. Kwa hiyo kikosi kiko vizuri. Walimu wamesema mbinu ambazo wameingiza kwenye mazoezi vijana wamefanyia kazi na wako vizuri kwa ajili ya mchezo dhidi ya Young Africa. Leo pia tutafanya mazoezi na kesho tutafanya mazoezi ya mwisho kabla tujavaa Young Africa. Naamini kwa utayarishaji wa kikosi, kikosi kiko vizuri kwa ajili ya kuipambania klabu ya Ken Gold. Nafahamu sio sehemu ambayo tupo, sio sehemu salama kabisa, ni sehemu ya mwisho ambayo kila mtu anatuzama sisi. Tumewabeba watu 15 mgongoni, lazima tuchomoke pale, na kuchomoka pale nataka tushinde mechi mbili ambayo tunaanzia na Young Africa kushinda. Baada ya hapo tunatakiwa tufunge Fountain Gate. Young Africa tunatakiwa tushinde Alama tatu.
alama tatu.
Baada hapo tu, Fountain haje nyumbani Mbeya tumfunge, then tuwe na alama 12 ambapo pale tuna uwezo kumshusha Kagera, tuna uwezo kumshusha Pamba. Kwa hiyo plani ya timu ni kufunga kila mchezo kuhakikisha tunaondoka na alama tatu. Na malengo ya klabu kwa mzunguko wa pili, malengo yetu haya mawili. Moja, kushinda kila mchezo katika michezo 14 iliyosalia. Pili, kushinda idadi kubwa ya magoli ili tupunguze uwiano wa magoli, kwa sababu ukiangalia sisi uwiano wa magoli wetu ni negative, yani tunadaiwa, yani kama deni, yani wewe unadaiwa. Kwa hiyo tunadaiwa magoli mengi sana, takriban magoli 27 na kuendelea huko. Kwa hiyo ni magoli mengi sana, kwa lazima tupunguze magoli. Na unapunguzaje magoli? Lazima ufunge magoli mengi kila mchezo ili upunguze magoli na kukusanya alama tatu. Plani ya klabu ya Ken Gold ni kupata alama tatu kila mchezo. Maana yake ukipata alama tatu kwa michezo 14 una 42, unasalia kwenye ligi. Yes.
Katika duru hili la pili tunaona nyinyi mmeweka rekodi ya kusajili wachezaji 22, lakini miongoni mwa wachezaji hao ni experience player, wachezaji wa maana, wachezaji wa viwango vya juu sana. Hawa wachezaji wengine wanaamini ni wachezaji ambao walistahili kuwepo hata katika hivi vilabu vikubwa. Kuelekea katika mchezo huu, tactically, technically, najua wewe ni mtu ambaye umehudumu kama mchambuzi, una experience hiyo. Kiufundi ukimwangalia mwalimu namna ambavyo amekitayarisha kikosi dhidi ya Young Africa hii, gusa achia twende kwao. Unaona utakuwa ni mchezo wa namna gani, Jose?
Mchezo kwanza utakuwa ni mchezo mzuri sana kwa sababu utakuwa mchezo wa ushindani, sio wa timu moja. Walishazoea kwamba kuna vilabu vikutana na Young Africa, kuna vilabu vikutana na Simba, wanakuwa na mchezo wa timu moja. Lakini kwa namna ambavyo tumefanya sajili hii ya safari hii, haiwezi kuwa mchezo wa sehemu moja. Ni mchezo ambao utakuwa ni ushindani kwa sababu watu tuliosajili ni watu ambao wanaweza kucheza na timu hizo ambazo watu wanazozungumza. Watu ambao tumesajili wanaweza kufanya lolote kwa timu hizo ambazo tumezungumza. Kwa hiyo kama club, usajili ambao tumefanya, sisi tulikuwa tuna miss experience player. Sasa tumewaleta experience player katika kikosi chetu. Mwalimu ana kazi ya kutengeneza chemistry tu basi, na akashafanya hivyo kwenye uwanja wa mazoezi, timu iko vizuri. Kwa hiyo mimi naamini mechi dhidi ya Young Africa itakuwa mechi kubwa sana na mechi ambayo itazungumziwa sana Tanzania kutokana na aina ya mchezo ambao sisi tutakaocheza klabu ya Ken Gold.
Nithibitishie bwana, mimi nimemzungumzia kiungo namba 8 Kyala Lasa na kusema bwana huyu ndo namba 8 bora katika ligi hii. Watu wengine wakisema bwana umemwona katika mechi ya Bonanza, wengine wamesema umemwona mechi moja. Kwa namna ambavyo wewe umemtazama mazoezini na mechi hizo nyingine ambazo amecheza dhidi ya Young Africans, anakutana na viungo bora kabisa, atafanya ubaya kweli?
Kyala Lasa ni mchezaji ambayo mimi namfuatilia sana kwenye mazoezi, na siku ya kwanza tunamwona kwenye mazoezi, mimi kocha sema huyu ni mali.
Na kila siku ambapo tunacheza mchezo tunaona kazi kubwa ambayo anaifanya. Ni kiungo ambaye watu ambao watazungumzwa Tanzania na yeye akiwemo, na usishangae simu zikaita na pasi yake, bodi yake, pesi yake. Ni mchezaji ambaye atazungumzwa sana Tanzania, na huyu ndio mchezaji wa kuchungwa zaidi katika eneo la ushambuliaji wa timu yetu, kwa sababu ni mtu ambaye ataifanya timu ichezaje, ataifanya mpira kwa wapi, na yule ni mtu ni hatari. Napozungumza kwamba Kyala Lasa ni hatari, waje Jumatano tarehe 5 katika uwanja wa KMC Complex pale, waje kumshuhudia Kyala Lasa anacheza.
Kwa hiyo safu yao ya ulinzi mpaka kiungo itakuwa ina wakati mgumu sana wa kumzuia.
Kwanza ana nguvu, kwa ni mtu ambaye ni kwanza ni mchezaji tofauti sana Tanzania, na nilikufuatilia siku moja kuzungumza na ubora wake. Mchezaji ambaye atakuja kuwa tishio Tanzania, ni mchezaji ambaye tumemchukua akiwa na kiwango bora kabisa, na mchezaji ambaye atakuja kuitikisa, kwa sababu kwanza ni mtu ambaye anatengeneza nafasi, ni mtu ambaye anapiga pasi, ni mtu kwanza anajua mpira, alafu ni mtu ambaye mwenye kiu ya mafanikio. Ogopa sana mchezaji ambaye anakuja Tanzania akiwa na kiu ya mafanikio. Ogopa sana. Na ni mtu ambaye ataimbwa sana Tanzania. Nimeona wachambuzi wanasema kuhusiana na usajili wake, si watu wamemuona siku moja, si tumuone kwenye mechi, lakini mimi namuona kila siku kwenye mazoezi. Ni mtu hatari sana. Tarehe 5 Jumatano sio mbali. Waje katika uwanja wa KMC pale majira saa 10, waje kumuona Kyala Lasa kama akianza. Ataimbwa sana siku hiyo. Na baada ya mechi mimi naomba uje kuzungumza na mimi kuhusiana kwa kuelezea umma kwamba Kyala Lasa ni mchezaji wa aina gani. Na sio Kyala Lasa tu, tuna wachezaji wengi sana. Kuna mtu anaitwa Mubashidi. Hatari sana huyo. Anacheza namba 6, anacheza namba 5, anacheza namba 4. Hatari sana. Lakini ukiachana na Mubashidi kuna Sele Bwenzi. Kwa hiyo tuna timu ambayo kwa hivi sasa ni timu ya ushindani. Kama mtu anakuja kichwa kichwa, basi 1 2 3 zinamuhusu. Na safari hii tunaanza na Young Africa, na moja ya malengo yetu ni kushinda dhidi ya Young Africa.
Kwa wakija na matokeo yao mfukoni zinaweza zikawakuta 3 4.
Yani 3 4 kawaida, kwa sababu sisi kama club plani yetu Bwana Isaya ni kushinda michezo yote 14 iliyosalia. Unabakije yani ligi ya ligi kuu ya NBC Premier League bila kuwafunga timu 14? Tunahitaji kuwafunga timu hizi 14 ili tuweze kusalia, na malengo yetu msimu ujao yawe makubwa, kwa sababu msimu ujao tunacheza katika uwanja wetu wa nyumbani Chunya utakuwa umekamilika. Kwa hiyo sisi tunapambana tusalie sasa hivi, then msimu
Uwanja utakuwa tayari, afu nimeambiwa pia basi hapo la milioni 500 litakuwa tayari.
kila kitu kitakuwa tayari kwa msimu ujao. Kwa hiyo ni msimu ambao utakuwa ni msimu mkubwa sana hapa Tanzania.
Bana, shukrani sana.
Shukrani. Mchezaji ambaye atakuja kuwa tishio Tanzania ni mchezaji ambaye tumemchukua akiwa na kiwango bora kabisa, na mchezaji ambaye atakuja kuitikisa, kwa sababu kwanza ni mtu ambaye anatengeneza nafasi, ni mtu ambaye anapiga pasi, ni mtu kwanza anajua mpira, alafu ni mtu ambaye mwenye kiu ya mafanikio. Ogopa sana mchezaji ambaye anakuja Tanzania akiwa na kiu ya mafanikio. Ogopa sana. Na ni mtu ambaye ataimbwa sana Tanzania. Nimeona wachambuzi wanasema kuhusiana na usajili wake, si watu wamemuona siku moja, si tumuone kwenye mechi, lakini mimi namuona kila siku kwenye mazoezi. Ni mtu hatari sana. Tarehe 5 Jumatano sio mbali. Waje katika uwanja wa KMC pale majira saa 10, waje kumuona Kyala Lasa kama akianza. Ataimbwa sana siku hiyo. Na baada ya mechi mimi naomba uje kuzungumza na mimi kuhusiana kwa kuelezea umma kwamba Kyala Lasa ni mchezaji wa aina gani. Na sio Kyala Lasa tu, tuna wachezaji wengi sana. Kuna mtu anaitwa Mubashidi. Hatari sana huyo. Anacheza namba 6, anacheza namba 5, anacheza namba 4. Hatari sana. Lakini ukiachana na Mubashidi kuna Sele Bwenzi. Kwa hiyo tuna timu ambayo kwa hivi sasa ni timu ya ushindani. Kama mtu anakuja kichwa kichwa, basi 1 2 3 zinamuhusu. Na safari hii tunaanza na Young Africa, na moja ya malengo yetu ni kushinda dhidi ya Young Africa.
Kwa wakija na matokeo yao mfukoni zinaweza zikawakuta 3 4.
Yani 3 4 kawaida, kwa sababu sisi kama club plani yetu Bwana Isaya ni kushinda michezo yote 14 iliyosalia. Unabakije yani ligi ya ligi kuu ya NBC Premier League bila kuwafunga timu 14? Tunahitaji kuwafunga timu hizi 14 ili tuweze kusalia, na malengo yetu msimu ujao yawe makubwa, kwa sababu msimu ujao tunacheza katika uwanja wetu wa nyumbani Chunya utakuwa umekamilika. Kwa hiyo sisi tunapambana tusalie sasa hivi, then msimu
Uwanja utakuwa tayari, afu nimeambiwa pia basi hapo la milioni 500 litakuwa tayari.
kila kitu kitakuwa tayari kwa msimu ujao. Kwa hiyo ni msimu ambao utakuwa ni msimu mkubwa sana hapa Tanzania.
Bana, shukrani sana.
Shukrani.